Kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, ni nani kama wewe, ni nani nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, ni nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Miguuni pako.
Bwana Yesu asaidie sana. Endelea pale.
Vitisho na ukatili huharibu utajiri. Nyumba ya mwenye kiburi itakuwa mahame.
Ndio.
Mstari wa 5.
Nyumba yenye kiburi itakuwa nini?
Mahame.
Mahame.
Mstari wa 5.
Ndio.
Dua la maskini husikika kwa Mungu.
Dua la maskini linasikika kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na uamuzi wake Mungu huwasili haraka.
Na uamuzi wa Mungu unawasili haraka, manake unakuja haraka.
Mstari wa 6.
Ndio.
Anayekataa kukosolewa
Anayekataa kukosolewa
anatembea katika dhambi, lakini anayemcha Bwana atatubu moyoni mwake.
anatembea katika dhambi, anayemcha Bwana Atatubu moyoni mwake.
Mstari wa 7.
Ndio.
Mtu hodari wa kusema
Mtu hodari wa kusema
hujulikana kwa mbali, ukakosea, Mwenye busara hutambua.
hujulikana kwamba ndio. Mwenye busara hutambua.
Mstari wa 8.
Ndio.
Ajengaye nyumba yake kwa fedha ya wengine
Anayejenga nyumba kwa fedha wengine, umetapeli mtu, umeumiza mtu, umefanya vitu vibaya kwa mtu, ukajenga nyumba yake. Ehe.
Ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake.
Ni kama anakusanya mawe kwenye kaburi lake. Mtu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kuna mtu anaelewa hili jambo? Hakikisha huu mwaka hauumizi mtu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Jenga msingi wako mzuri na Mungu. Neno la Mungu halirudiki bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kufanikiwa, hakikisha unatenda haki katika kujitafutia riziki. Rudia tena huo mstari.
Narudia mstari wa 8 kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ajengaye nyumba yake kwa fedha ya wengine
Anayejenga nyumba yake kwa fedha za wengine
ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake.
Ni kama mtu anayekusanya mawe kwenye kaburi lake. Kuna mtu anaelewa hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ambaye umeajiriwa, hakikisha kwenye hiyo ajira huumizi mtu, haudhulumu mtu, hauonei mtu huu mwaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Weka misingi mizuri na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Fedha ya dhuluma haiwezi kukufikisha popote. Hali yoyote ya kujipatia riziki ya kumuumiza mtu haiwezi ikakufanya ukawa na furaha yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa. Huyo ambaye unamfanyia hila na kumuumiza katika ofisi ambayo uko nayo, uelewe nyuma yake kuna watu wanamtegemea, aidha ni familia, wazazi, watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuhakikishe ndani ya huu mwaka kila nafasi ambayo unaipata, hiyo nafasi itumie Mungu aijue. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Utastawi sana, utabarikiwa sana, utapanda msingi mzuri kwa ajili ya riziki zako, na Mungu atakuwa anazielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo niweze kutembelea neema yako kwa damu yako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo. Sema amina na utabarikiwa sana.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya baraka. Mungu abariki mtu mmoja hapa. Endelea hapa.
Mstari wa 9 kwa jina la Yesu. Mkutano wa waovu ni kamba kama kamba ya katani.
Mkutano wa waovu ni kama kamba ya katani. Msema yoyote leo na siku zote za huu mwaka, atakayekaa kikao kwa ajili yangu, iwe ni kama kamba ya katani kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Endelea pale.
Mwishoni mwao ni mwali wa moto mkali.
Ndio.
Mstari wa 10 na wa mwisho. Njia ya mwenye dhambi, imetengenezwa vizuri.
Njia ya mwenye dhambi Imetengenezwa vizuri. Unasikia anasema njia ya mwenye dhambi imetengenezwa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Njia ya mwenye dhambi ni pana, imetengenezwa nini?
Vizuri.
Vizuri. Endelea.
Lakini mwisho wake ni kwenye shimo la kuzimu.
Lakini mwisho wa hiyo njia ni kwenye shimo la nini?
La kuzimu.
La kuzimu.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Geukie neighbor, mwambie anza na Yesu sasa hivi. Mwambie anza na Yesu sasa hivi, na mwisho wako amalize Yesu mwenyewe. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu asaidie watu wake. Tuikimbie dhambi. Ni shida, ni mipaka ambayo umewekewa na Mungu usiweze kuona tokeo kwa wakati. Asikudanganye mtu. Kabla ya kusimama na kuomba, jikague. Bwana Yesu atusaidie sana, na uhakikishe kwenye huu mwaka weka msingi mzuri ambao utakufanya uwe upande wa Mungu kwenye maisha yako. Usiwahi kukimbizana na hii dunia. Bwana Yesu atusaidie sana.